Jioni ya leo Yesu atakuokoa.
Tonight, Jesus will wash you.
Jioni ya leo Yesu atakuosha na utabakia kuwa kama ulivyokuwa tena.
And you will never be the same again. Hallelujah.
Haleluya.
Maybe you're here tonight.
Labda uko mahali hapa jioni ya leo unasema, Kolenda, usisumbuke na mimi bwana, mimi niko sawa.
You say, Kolenda, don't worry about me. I'm fine. Do you know sometimes lost people
Je, unajua wakati mwingine watu waliopotea
don't even know that they are lost?
hawajui hata kwamba wamepotea.
I told you I come from the United States.
Nimewaambia ninatokea Marekani
And the state I come from is called Florida.
na jimbo ninalotoka linaitwa Florida.
And in Florida, we have a place called Disney World.
Na Florida kuna mahali panaitwa Disney World.
Has anyone ever heard of Disney World before?
Kuna yote ameshawahi kusikia hilo jina la Disney World?
This is where Mickey Mouse lives.
Huko ndiko ambako yule Mickey Mouse wa katuni mnamuonaga anaishi.
People love to go to Disney World with their families on holiday.
Watu wakati wa mapumziko wanapenda kwenda na familia zao Disneyland.
But when you go to Disney World,
Lakini unapoenda katika Disney World
there are huge crowds,
kuna makundi ya watu wengi kama namna hii jioni ya leo.
much like this here tonight. And I was there with my wife and my children.
Na wakati fulani nilikuwa na mke wangu pale na watoto wangu.
I have 5 children, but only one wife.
Nina watoto watano lakini mke mmoja tu.
And one of my children was only about 4 years old.
Na mmoja wa watoto wangu alikuwa na miaka 4.
And suddenly I looked, and he was gone.
Na ghafla nikaangalia akawa amepotea.
I looked around for him.
Nikaangalia huku na kule kumtafuta.
The crowd was so big, I couldn't see him.
Kundi lilikuwa kubwa sana, sikuweza kumuona.
I started calling his name.
Nikaanza kuita jina lake.
His name is London.
Jina lake ni London.
I said, London, where are you?
Nikamwambia, London, uko wapi?
Where are you?
Uko wapi?
Where are you?
Uko wapi?
I could hear no answer.
Sikusikia jibu lolote.
I said to my wife, I said, we must begin looking for London.
Nikamwambia mke wangu, nikamwambia lazima tuanze kumtafuta London, amepotea.
He is gone. I said to my other children, we must begin looking for London.
Nikamwambia watoto wangu wengine, mnapaswa kuanza kumtafuta London, hatupo naye tena.
He is missing. We were searching everywhere.
Tukaanza kutafuta kila mahali.
5 minutes, 10 minutes, 20 minutes.
Dakika 5, dakika 10, dakika 20, bado hatukumuona London.
Still we could see no London. And now my heart was filling with fear.
Na sasa moyo wangu kaanza kujawa na hofu.
This was my boy.
Nikasema huyu ni mtoto wangu, huyu ni mwanangu, na hayupo nasi, amepotea, ni mdogo sana.
This is my son. And he's missing. He's gone. He's so small. What if someone takes him?
Vipi kama mtu akimchukua?
What if he gets hurt?
Vipi kama akiumia?
What if he gets lost?
Vipi kama akipotea?
I was praying, Lord, help me find London.
Nikawa naomba Bwana nisaidie nimpate London.
Suddenly I saw something.
Ghafla nikaona kitu kwa umbali kidogo, kijana mdogo ana nywele fupi, alionekana kama London.
In the distance, a little boy with blonde hair. It looked like my London. So I ran to him.
Hivyo nikamkimbilia, nikamgeuza yule mtoto, na unajua ilikuwa ni nini?
I turned the boy around. And do you know what it was? It was my son.
Ilikuwa ni mwanangu.
I was so happy.
Nilikuwa na furaha sana, nikamkumbatia, nikamwambia mwanangu, nimefuraha sana kukuona.
I threw my arms around him. I said, son, I'm so happy to see you. And he said, Daddy, what's wrong?
Na akaniambia, baba, kuna shida gani?
Why are you so happy?
Kwa nini una furaha sana?
I said, London, you were lost.
Nikamwambia, London, ulikuwa umepotea.
Do you know what he said to me?
Unajua nini alichoniambia?
He said, no, I wasn't lost.
Akaniambia, hapana, sikuwa nimepotea.
And I realized something.
Na nikatambua kitu.
Many people that are lost don't even know they are lost.
Watu wengi waliopotea hawana utambuzi ya kwamba wamepotea.
Some of you tonight are lost,
Wengine wenu jioni ya leo mmepotea,
but you are having so much fun.
lakini una furaha, unafurahia mambo mengi,
You don't even know the danger that you are in.
haujui hata hatari ambayo umo ndani yake.
But this is what the Bible says.
Lakini hichi ndicho ambacho Biblia inasema,
The wages of sin is death.
mshahara wa dhambi ni mauti.
Many of you tonight, you are lost.
Wengi wenu jioni ya leo mmepotea, uko mbali na Mungu, uko kwenye dhambi na hata hautambui hilo.
You are away from God. You are in sin. And you don't even know it. But tonight, someone is looking for you.
Lakini jioni ya leo kuna mtu anakutafuta.
Tonight, someone is calling for you.
Jioni ya leo kuna mtu anakuita.
It is your heavenly Father.
Ni baba yako wa mbinguni.
Adam!
Adamu, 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 uko wapi?
Adam! Adam, where are you? Hallelujah.
Haleluya.